Inatuambia hivi, hapo tunaambiwa kwamba sisi tumepata baraka za kiroho. Alright? Hao walikuwa wakiambiwa nyinyi Waefeso si wale wa kule, hisi ni kanisa la Kiefeso ambalo linaambiwa watu wa aina hiyo ambao wamefunuliwa siri za Mungu. Alright? Watu waliofunuliwa siri za Mungu wanapokea baraka za kiroho. Alright? Sasa baraka za kiroho ni gani na baraka za kimwili ni gani? Alright? Tumesema Mungu ni roho, si ndio? Kwa hivyo ukipata baraka za kiroho umepokea baraka za Mungu. Alright? Na Mungu ndiye muumbaji. Hakuna jambo asiloweza kufanya. Kwa hivyo ukipata baraka za Mungu ni kwamba uko mahali ambapo vitu vyote vyawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa wale ambao wamepokea baraka za kiroho. Praise to God. Sasa kupokea baraka za kiroho ndio kunaleta malimbuko mengine ya kusema hivi. Sasa hiyo ilikuwa ni chapter 1. Nilisoma yote chapter 1 yote nikaenda mpaka mwisho. Tukasema wale waliopokea baraka za kiroho wana tabia moja. Alright? Tabia yao ni kumshukuru na kumtukuza Mungu kila wakati, kwa kila jambo. Sasa je, tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kila jambo lifanyikalo, alright, kwa njia yoyote, ona nguvu za Mungu pale ndani. Sasa hapo unajua najielekeza kwenye kupokea baraka za kiroho kwa sababu iko njia ya kufuata. Alright? Njia ya kufuata ndio upokee baraka za kiroho kamilifu ni kwamba kila jambo utendalo au linalotokea kwako, haijalishi ni jambo la aina gani, mpaka umtukuze Mungu kwa hilo jambo. Kwa mfano, Paulo anatukuza Mungu hata kwa mwiba alionao. Paulo ameshikwa, amefungwa gerezani, anaandika, anamtukuza Mungu kwamba pengine asingeshikwa vile, habari hizi zisingeenea vile zimeenea. Alright? Kule kwa wema au kwa ubaya unamtukuza Mungu, inamaanisha unahakikisha kwamba unasema mambo haya tuko na Mungu pamoja. Unanipata vizuri? Hilo ni jambo la kuzoea, ujizoeshe, si jambo linakuja katika mwanadamu. Hata lugha anayozungumza amejizoesha. Alright? Ukiwa unaongea Kiingereza leo ni kwamba ulijizoesha kukiongea, ndio maana unakiongea. Ukiongea Kiswahili ni kama umejizoesha kuongea Kiswahili, ndio maana unakiongea. Alright? Sasa hii nikaenda mahali panazungumzwa lugha ya Kifaransa na nikae hapo nianze pia mimi kujizoesha Kifaransa, nitaanza kuongea Kifaransa. Kwa hivyo mazungumzo ya kuzungumza, ya kutoa shukrani kwa Mungu katika hali zako zote ni mpaka ujizoeshe. Praise be to God. Unajizoesha namna gani? Mpaka ukubali kwamba wewe katika hali yako kuna vitu fulani ambavyo vinakuonesha kwamba Mungu ndiye muweza. Alright? Which means unamjua Mungu. Unamjua. Huwezi utawezaje kumweka kwa kila jambo kama humjui? Sasa Waefeso ni watu ambao wanaambiwa wamefunuliwa, na mimi nina hakika hapa tumefunuliwa. Twajijua hatujijui? Twajijua. Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani basi? Sisi ni wateule namba moja. Sisi ni kina nani tena? Watoto wa Mungu, si ndio? Sisi ni watu ambao wamefunuliwa. Alright? Ni watu ambao wanaamini kwamba si kwa matendo bali ni kwa neema, si ndio? Praise be to God. Sasa sisi lazima tumejua, sisi tunajijua ni kina nani. Ndio maana kwa sababu ni kwa neema. Alright? Kwa sababu ni wateule, sababu ni wana wa Mungu, lazima Mungu awe ndani kwa kila jambo. Praise be to God.
Pili, tunajua Mungu anakaa ndani yetu. Alright? Kama anakaa ndani yako, itakuwaje hakuhusika? Alright? Praise be to God. Yeah. Ndio kama vile ndio sababu historia ya Lazaro watu wengi hawaielewi. Alright? Kama Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo, alright? Mbona akafa kwanza? Ili nguvu za Mungu zionekane. Praise be to God. Sasa Lazaro angekuwa hai, angekuwa yu hai, yu karibu kufa, angesema mimi najua hata hii hali yangu nguvu za Mungu zitaonekana. Na mwishowe zilionekana. Praise be to God. Kwa hivyo kwa kila jambo tunamweka Mungu pale tukijua kwamba sisi tunaye ndani yetu, tunaishi naye, mimi nakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Kwa hivyo hakuna jambo linalofanyika ambalo yeye hajui. Alright? Na kama yuwajua na ananipenda, unaona najua Mungu anawapenda. Najua Mungu ananipenda. Kama ananipenda jambo hili linafanyika, ana mpango nalo. Alright? Kuna jambo fulani anataka kufanya hapa ili aonekane. Hiyo ndio wale wa kitabu cha Waefeso wanaambiwa basi wajue lazima kwa kila jambo lazima tuwe tunamshukuru Mungu na kumweka ndani yake. Ndio maana Paulo anasema pale, tangu aliposikia imani yao, niko 15, namaliza namba 1, 15. Tangu aliposikia imani yao, yeye hajawacha kumtukuza Mungu. Na kila anapoomba anawataja, sio? Kwa sababu yeye alijua hawa Waefeso ni watu ambao wamepata imani kamili. Praise to God. Sasa tukienda Waefeso kitabu cha pili, nataka kukupeleka haraka haraka sababu naona sasa hata nyinyi hamsome, mkasome sasa, nawapatia tu ile briefing mkaone. Kwanza lazima tukubali number 2, second Ephesians 2, kwamba sisi imani yetu tulio nayo ni kwamba Mungu ni wa neema. Hallelujah. Ni Mungu ni wa neema. Hatuhesabu mambo tunayoyafanya, tunahesabu neema ya Mungu na kujua neema ya Mungu ndiyo imetufikisha hapa. Hey. Mungu abariki. Yaani unasema mimi naona, mimi najua imani yangu inaamini kwamba Mungu ni wa neema. Alright? Na kwamba imani yangu basi mimi sasa siko pale nilipokuwa mwanzo. Alright? Nimefufuliwa. Yeah. Nimefufuliwa, mimi nimefufuka kabisa. Ambaye hapo awali nilikuwa nimekufa kwenye dhambi. Saa hizi mimi ni kiumbe kipya kilichofufuliwa kama vile Yesu Kristo alivyofufuka alipokufa kwa dhambi. Dhambi ndio ilimuua Yesu Kristo. Alright? Aliuawa kwa dhambi, si dhambi yake, dhambi ya wale ambao walimuua. Kwani dhambi si kutoamini? Sasa wale hawakuamini, walimuua kwa kutokuamini. Kwa hivyo walimuua kwa dhambi. Alright? Akachukua hiyo dhambi yao ya kutokuamini. Alright? Akasema sasa kuanzia sasa atakayeamini mimi nitamuondolea hiyo dhambi, sababu shida ilikuwa ni kutoamini. Alright. Nimekuja kutoka kwa Mungu, hawakuamini. Nimewaambia neno la Mungu, hawakuamini. Nimewaambia mimi ni nani, hawaamini. Kwa hivyo sasa naenda kufa, kile kinachofanya ni uwawe ni huko kutoamini. Wangeamini wasingeliniua, singekufa. Kwa vile sasa ni kutoamini kufanya nisife, mimi nasema hivi, hiyo yote atakayeamini sasa pia yeye atafufuka. Alright. Awe kiumbe kipya. To God. Sasa ndio sababu tunamwamini Yesu Kristo, watu waelewi. Ukisema ninamwamini Yesu Kristo, leo nitawaambia Yesu maana yake ni nini? Jina la Yesu maana yake, niwaambie majina yote yana maana. Ni Mwokozi. Wewe uamini Yesu, unaamini Mwokozi. Kikwenu ni Mwokozi. Hey, hey. Maana ya kikwenu Yesu ni Mwokozi. Maana yake waliompa lile jina walimpa maana. All right. Tunaamini Mwokozi. All right.
Tunaamini nani? Sasa anatuokoa kutokana na nini? Wana wa Misri waliokolewa kutokana na utumwa wa kimwili wa kifarao, na sisi tunaokolewa kutokana na utumwa wa dhambi. Praise be to God. Sasa si wokovu wetu ni kwamba kwa ajili ya dhambi yeye alikufa. Sasa watakaoamini ni kwamba wameokolewa kutokana na utumwa wa kutoamini. All right. Praise be to God. Hiyo ndio maana Waefeso wametambulika kwa sababu wao wameamini, wanaambiwa basi imani yenu isiondoke pale kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yenu. Kivipi? Kwa sababu waliomuua walikosa imani. All right. Na mtu yeyote ambaye hatamwamini mpaka leo amemuua tena ndani yake, hawezi kuishi ndani yake. Oh, praise to God. Wao waliua mwili, wale ambao hawaamini leo wanaua roho. Right. All right. Na kwa vile roho haifi, inakaa kando. All right. Kama humwamini hawezi kuwa karibu na wewe, hawezi kuwa ndani yako. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuamini kwamba tunaamini kabisa kwamba yeye alitoka wapi, alikuja kwa nia gani, na alikuja kufanya nini. Mungu awabariki sana. Kwa sababu wakati uliopita kabla hatujapata imani hii, kabla hatujapata hii imani, tulikuwa tunaishi tu kama watu wengine ambao wako duniani. Tukiamini mapepo. Yeah. Hata unajua wengine walikuja kutoka bara wakaambiwa ukifika Mombasa usiguse paka. Na wakaamini. Wakaamini paka anaweza kuwa ni ji. Wanaamini na wanaamini. Sasa hiyo ni kutokuamini kwamba jini halina nguvu. Kwa sababu kuu unaweza kuliweka ndani ya paka, maana yake lina nguvu. Hey. Na sisi tunaamini kwamba hiyo yeye amefungiwa. Kwa hivyo hawezi kuwa ndani ya paka. Hatuogopi. Amen. Tuko salama katika imani ya kwamba huyo aliyekuwa amekuwa na uwezo na nguvu alimalizwa. Alimalizwa. Najua ni vigumu kuelewa hivi. Wangapi wanajua Noa? Wangapi wanajua habari za Noa? Noa.